Ah, mzee.
Huyu mtu wa mchezo. Kwanza umekubali? Aliyoongea mzee Msumi umekubali?
Mzee kaongea vitu vya msingi kweli. Watakuwa turudishe kwa sababu Simba tuna jengo. Tuna jengo lipo pale Msimbazi. Kuna raha ya kuja katika klabu yenu wote mnakutana na mnajadili, mnatengeneza mipango yenu. Kama game ya leo, hii game ya leo ukiangalia na mawazo kidogo tofauti na mzee. Sisi tumefungwa. Tumefungwa kuto kufanya maandalizi hii game. Tulichukulia dabi kama tunakuja kucheza na mechi ya kawaida tu, labda mechi ya Mtibwa si na nini. Hauwezi kuja kucheza dabi, dabi unakuja kucheza una nini taarifa unaitoa leo. Nilifanya juzi kwa interview sehemu, niliongea hiki kitu nikaonekana labda mimi naongea nini, lakini naongea kwa sababu sisi tunapoposti vitu tunasoma comment za mashabiki wenzetu. Asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba hamna waliotamani kucheza hii mechi leo, kama viongozi hawajui. Kwa nini? Hakutamani kucheza hii mechi kwa sababu matakwa ya Yanga yamefuatwa yote. Yaani yote Yanga walichokitaka kimefuatwa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wengi walivunjika moyo pale pale. Sasa kama sisi tunapenda kufuata uongozi wetu, kama uongozi ulikuwepo tayari kucheza hii mechi, ilikuwepo haina haja ya kuficha. Wangetutaarifu mapema kwamba mechi inafanya nini, inachezwa. Kuna mashabiki wanatoka mikoani wameshindwa kuja leo. Hizi mechi zinachezwa ndani na nje ya uwanja. Kama mjui, hizi mechi zinachezwa ndani na nje ya uwanja.
Ndio mmeshindwa kucheza nje.
Kuna maandalizi yanafanyika ndani na nje ya uwanja. Simba tumeandaa ndani, nje hatujaandaa. Tumekuja mechi kiholela holela. Hata mashabiki mliona waliokuja asilimia kubwa kwa hawajui kama mechi ipo au hamna. Watu wamekuja kupata uthibitisho wa mechi tukiwa hapa hapa uwanjani katika peji ya Simba. Umeelewa vizuri? Sisi nisikilize, labda viongozi hatuelewe. Ile unaweza ukasema kwani bodi ya ligi ilitoa taarifa, watambue kitu. Sisi sio mashabiki wa bodi ya ligi. Sisi sio mashabiki wa TFF. Wala sisi sio mashabiki wa Yanga. Sisi mashabiki wa Simba, tunafuata mwongozo wa Simba. Dabi hii ya Simba alikana kuanzia tarehe 12. Tarehe 12 Simba aliposti barua, alisema kwamba mechi kigairishwa hatutokuja uwanjani. Na ndio maana mashabiki walikuwa njia panda, walishindwa kuelewa. Kiongozi wangu Mangungu simkosei, lakini alikuja kuongea kauli alishindwa kuelewa kwamba anakosea mashabiki. Mashabiki wamebaki njia panda. Yeye anakuja kusema, aliulizwa na mwandishi kwamba je, mashabiki wapo njia panda? Dabi ipo haipo? Akajibu, ukiona shabiki yupo njia panda, huyo sio Simba, kapaka rangi ya nini? Ya Simba. Wana Simba wenyewe wanaelewa, ile sio kauli ya kujibu. Mashabiki wa Simba wengi kwa hatujui kama dabi ipo au hakuna.
Kwa kauli ile bwana ni alishapiga mstari kwamba dabi ipo.
Dabi ipo.
Yaani kwa kauli ile pale alishapigia mstari, nyinyi mtakiwa mjue kwamba dabi kumbe ipo bwana.
Narudia wewe mwandishi Sostenes mwandishi, wewe umesoma chuo, umesoma chuo. Mimi shabiki wa timu gani?
Kwa Simba.
Simba
Nafuata mwongozo wa nini?
wa klabu.
Kwa Simba.
Unajua mwongozo wa klabu ulisema nini? Wewe unaujua?
Mwongozi wa klabu si mwenyekiti kaka?
No bwana, nisikilize. Mwongozo wa klabu unaujua?
Ndio.
Ndio.
Mwongozo wa klabu ulitoka tarehe 12. Nasoma barua. Simba tunajua mechi tarehe 15. Ikitokea mechi imesogezwa mbele, hatuitambui hiyo mechi na hatutoshiriki. Uongo kweli?
Kweli.
Kweli
Uongo kweli?
Kweli.
Ulikuwa mwongozo wa nini?
Kwa klabu.
wa Simba klabu.
Na ndio maana mwandishi alimhoji Mangungu. Mashabiki hawaelewi dabi ipo au hakuna.
Kwa sababu hakutoa neno baada ya kuahirisha.
Kwa sababu hakutaka tena tamko lingine. Tafsiri yake mwandishi alitaka tamko kwa wanachama wa Simba wapitie kupitia mwenyekiti ajibu kwamba mechi ipo au haipo. Jibu lake akajibuji, ukiona shabiki hajui dabi ipo au hamna, huyo sio shabiki wa nini? Wa Simba, kapakawa nini? Rangi. Wakati mwongozi wa klabu yako ushasema kwamba mechi kiwepo kigairishwa haitochezwa.
Mandala.
Umeelewa hapo?
Mandala.
Umetumia elimu kidogo.
Mandala.
Sawa tu.
Mandala. Ni kama Young Africans wanawamudu sana mara tano mfululizo.
Yanga sisi hatumudu, ila kuna watu wanaosababisha ionekane Yanga sio wanatumudu.
Mara tano
Haijawahi kutokea Simba kufungwa mara tano na Yanga. Na shangaa katika uongozi huu.
mfululizo.
Imetokea.
Wewe nisikilize. No, nisikilize.
Sawa, sawa.
Nisikilize sosi.
Sawa.
Ndio.
Haijawahi kutokea uongozi wote wa Simba, Simba ifungwe mara tano mfululizo.
Ndio ishatokea.
Huu ndio